Kitongoji cha Ilambwe kinapatikana mashariki mwa kijiji cha Ilunde. Ni kitongoji chenye wakazi jamii ya wafugaji na wakulima zaidi ya 5900. Wakazi hawa wameshikwa na butwa kuondolewa katika makazi yao kupisha hifadhi za misitu.
Wananchi naelewa kabisa wananchi wangu wako kwenye eneo lao ambalo ni la open area, ni mahame ambao walikuwa wakiishi mwaka 1974. Na nipende kusema kwamba serikali tulizokuwa nazo haziko kwenye utekelezaji. Ina maana serikali tulizokuwa nazo kwa mfumo huu ziko kisiasa. Sasa kisiasa kwa hali kama hii, hiyo siasa sijui utaifanyia kwenye miti, sijui utaifanyia kwenye simba, sijui utaifanyia kwa nani, wakati wananchi wako ndio hawa na maendeleo ndio yanakuja haya, mpaka viongozi wetu mnatukuta hapa tunaongea na nyie. Tunakwenda kulijenga taifa tukiwa pamoja.
Lakini right kipindi chote hiki toka mwaka 1999 kama wangefuatilia utaratibu wakitambua kabisa kwamba haya ni maeneo ya reserve, nadhani jamii yote mnayoiona wangeweka limit kwamba jamani, huku hakutakiwi, huku hakutakiwi. Lakini hakukuwa hilo. Watu tumeendelea kuishi na kuendelea kufanya kazi kwa miaka yote hii. Mimi mwaka 99 nimezaa binti yangu mmoja, saizi ana watoto wawili. Leo hii naambiwa huku ni reserve. Maeneo haya ndo ninayoyategemea mimi kwa kilimo na kuendesha utaratibu wa maisha yangu.
Hapa sasa mwaka jana sasa ikawa imekuja mpaka mpya kwenye kambuga hapa Kawankanga, limeweka jiwe bila hata kujua sasa hivi nani ameliweka. Unaona, tayari wakasema kusema hivi, na huku limeweka banko. Unaona, hatujajua alioliweka, tumeliona, ila mpaka ule tulikuwa tunaujua kwenye fyeko na kwenye jiwe lile la kutoka kwa Lisa kule barabarani, barabara kuu ya kwenda Inyonga na kuzunguka Wankanga hivi. Unaona.
Kama wengine wamezaliwa katika maeneo haya na wengine hawana mahali pa kuishi, wanapopaita nyumbani, nyumbani ni nyumbani, ni katika maeneo haya, waende wapi?
Serikali lauda tuiombe itucholee ramani, wananchi hawa tuwapeleke wapi? Tuliwapokea sisi wenyewe au tulipokelewa? Tuwapeleke wapi hawa wananchi? Kwamba ni wakazi wa Ilunde na tuliwaidhinisha sisi wenyewe.
Maisha yetu yako hapa na tuko wa Tanzania, tukaishi wapi? Tunaiomba serikali hilo swala ilishughulikie, tukae kwa amani.
Chifu Kayamba wa pili wa kabila la Wakonongo naye alikuwepo katika mkutano huu wa wakazi wa kitongoji cha Ilambwe. Yeye analia na viongozi wa vitongoji na vijiji.
Dhambi sio lazima uwe mtu. Mamlaka ni zamana, ila siku ya mwisho ya maisha yako wewe, Mungu atakuja kukuuliza tu, upo? Hizi roho hizi zote hizi si mali ya mtu, ni mali ya Mungu. Sawa sawa. Unapotesa mali ya Mungu kwa sababu tu una mamlaka, ni dhambi. Ninakwambia hivyo, hata mitume wa Mungu walikuwa watu. Unanielewa? Mitume wa Mungu, unanielewa, walikuwa watu. Wakali waliho wa mwana masisi yangu, wa mwana marundi yangu, viva mbangulu wangu, wapo dunia hii. Hebu tumuogope Mungu.
Kilio cha muda mrefu kwa wafugaji ni kuongeza maeneo kwa ajili ya malisho ya mifugo.
Sasa unakuta sasa hivi kuna kila sababu ya kuieleza serikali haya maeneo yaongezwe ya kuishi watu. Nchi hii tumepata uhuru hatukuwa zaidi ya milioni 8. Leo tuko zaidi ya milioni 55 wa Tanzania. Tumeongezeka, ng'ombe zimeongezeka na matumizi ya ardhi yamefanya nini? Yameongezeka. Haliwezi kuwa eneo lile lile. Tumeelewana? Mkoa wetu wa Katavi 4% kitaalamu imehatamiwa na maji. 18% ni Katavi National Park. 59% ni misitu inayohifadhiwa. 19% Ndio eneo linaloruhusiwa kufanya shughuli za kibinadamu. Maana yake hata kama ng'ombe zisinge kuwepo, bado ardhi iliyotengwa 19% haitoshi, lazima iongezwe. Unapozungumzia mkoa wa Tabora una mapori 32 yako chini ya maliasili. Mapori 30 ngapi? Wilaya ya Kaliua zaidi ya vijiji 50 vimesajiliwa ndani ya eneo la maliasili. Wilaya ya Sikonge peke yake 95% ni misitu inayohifadhiwa, eti 5% ndio ya makazi, kilimo na shughuli za ufugaji. Haitoshi, haitoshi kabisa, ni ndogo. Tumeelewana? Lakini sasa haya tunayatatuaje? Viongozi wetu wa ngazi ya juu wanayajua haya? Na kama wanayajua, wanayajua kupitia njia zipi? Tumeelewana? Sasa ipo haja ya kuongeza maeneo ya shughuli za kibinadamu kwa sababu tumeongezeka, na hili halikuepeki.
Hiki ni kitongoji. Hapa kitongoji hiki sio kwamba kiliibuka tu siku moja kikawa kitongoji. Kuna wenyeji ambao mliwakuta hapa wakati mnakuja. Na wakati mnanunua mashamba hapa mlikuwa mnaandikiana kwa nani? Kwa mwenyekiti wa kijiji ama kwa mwenyekiti wa kitongoji ama kwa mtendaji wa kijiji?
Hata hivyo, wananchi wamekuwa wakitoa tuhuma ambazo hazijathibitishwa na mamlaka zinazohusika.
Hiyo fedha 15,000 mlichangia? Niwaulize. Haya, juzi juzi mmekuja mmepitiwa hapa tena shilingi 5,000 5,000, mmechanga mjachanga? Hizo taarifa zilinifikia mimi. Haya, sana kama mmechanga, wahusika mliokuwa mnawachangisha walikuwa na taarifa zipi mpaka kuwekea hiyo michango? Inatakiwa nyinyi mnipanue masikio, lakini nazungumza mbele ya uongozi huu. Chifu, nadhani unanifahamu sana. Tumekula kuku kwa mlija tukiwa na wewe kwa kutetea wananchi. Hilo nawaambieni ndugu zangu, si kwamba mimi nikiliona Ilunde na zubaa zubaa, lakini ndio kuona chifu huyo hapo na msonta kwa mkono huu. Tumezubaa naye kwa ajili ya kutetea haki zenu. Lakini kesho, leo na kesho mnabadilika. Kwa fulani, kwa mkolo, kwa fulani sijui na samani kutaja jina. Ukweli wananchi wa kata ya Ilua, kijiji ya Ilunde, wamechangishwa fedha hizo ambazo tunashindwa kupata ufahamu kwamba zinakwenda kulenga nini. Ardhi ni mali ya mwananchi.